Nilikiri na ninakiri kuwa kuna mapenzi, mapenzi ya dhati, mapenzi makuu, mapenzi makali mno ya watu kuwa tayari kuongozwa naye na hata kufanya lolote atalowaamrisha, iwe kwao linaingia akilini au vinginevyo. Na ithibati ya hili imepita misiba kadhaa kabla ya kuuka kwa Maalim na baada yake misiba ya viongozi waliowahi kushika nafasi mbalimbali katika nchi zetu, wanasiasa nguli, watu maarufu na watu wenye vyao walivyomiliki. Lakini hakuna msiba ambao ulikita kwenye nyoyo za wanamalenga chipukizi hawa 19 na kudhihirisha hisia zao kama ilivyokuwa kwa kuuka Maalim Seif Sharif Hamad. Tungo za kumuomboleza, tungo za kuyanadi mazuri yake, tungo za kunadi nafasi yake kwenye nyoyo zao zilikuwa zikimiminika kwa namna machozi yalivyokuwa yakibubujikwa na machozi michirizi michirizi. Kubwa kabisa ambalo anatuachia sisi vijana, taifa la leo na baadaye, ni kutothubutu kuacha kuzipenda nchi zetu za uzawa kwa hali zote, hata kama itakuwa tumedhulumiwa mali zetu na roho zetu. Kuwa na misimamo thabiti kwa hoja katika tunayoyaamini, lakini bila kuwa na kiburi, jeuri na ujivuni. Uzalendo wa kweli, ungwana, busara na hekima vitawale katika kila ambalo ni mbegu bora ya kuifanya ardhi yetu hii imee, ikue, iendelee na kuwa mfano mwema wa kuigwa na mataifa mengine. Mwisho, tunaamini kuwa Maalim Seif Sharif Hamad atasimama kama maktaba ya kusoma kwa viongozi wetu kwa ngazi zote. Mja mwema alikuwa alojisahau yeye siku alikozalika, ametufunza murua, uzalendo utungie hata bila mamlaka. Moliwa akamchukua, ila hakika tunaye wanati wa kila rika. Ingawa amefukiwa, haifukiwi gheraye kwa miaka na mikaka. Ardhi hii kupoa ilikuu shaukuye, nayo limetimilika. Jukumu tulilopawa ni kulinda misingie bila chembe kumpoka. Na tumuombe dua pahala pema akae ambapo alipataka, umfunike ulua, tabu zisimfikie, azidi stareheka. Siku ya kufufuliwa kando yake awe naye mtume wetu Mmaka. Allahumma fillahu warhamhu waskanahu fil janna. Amin. Asanteni.